Uwekezaji ni mzuri, unakwenda kutatua changamoto kubwa za kiuchumi kwenye nchi yetu, unakwenda kuongeza mapato kwenye nchi yetu, unakwenda kuongeza ajira ya Watanzania, unakwenda kuhakikisha unaongeza ufanisi wa utendaji kazi wa bandari yetu, kwa sababu hivi sasa bandari yetu imekimbiwa. Sasa hivi wawekezaji, wasafirishaji wakubwa kutoka nchi mbalimbali wamekimbilia Mombasa. Mizigo inayokwenda Kongo, inayokwenda Zambia, inayokwenda Rwanda, inayokwenda wapi, wamekimbilia bandari ya Mombasa, wanapita Rwanda na ni Uganda, wanakwenda kuna bandari kavu imejengwa Rwanda, kwa sababu bandari yetu ina ukale, haifanyi kazi sawa sawa. Kwa siku moja gharama ya kuweka meli baharini siku moja ni shilingi milioni 100. Ndio maana watu wanakwenda kwenye bandari za nchi jirani. Sasa sisi rais wetu ameona aboreshe utendaji kazi wa bandari yetu, tumuunge mkono. Ile bandari ikiimarika, ikiboreka, ndio na sisi huku tunapata miradi. Sasa hivi bandari ile kwa mwaka inaingiza shilingi bilioni 11. Lakini kwa kupitia uwekezaji huu unaenda kufanyika, itaongezeka mara mbili yake, itakuwa shilingi tena na zaidi, itakuwa ni shilingi bilioni 23 kwa mwaka mmoja. Sisi bajeti yetu kwa mwaka ni bilioni 40. Ina maana bandari peke yake inaweza kusponsor inaweza kufadhili bajeti ya nchi yetu kwa mwaka Trilioni 23.
Trilioni, mheshimiwa.
Inaweza ile bandari inaweza ikafadhili bajeti yetu kwa mwaka endapo huu uwekezaji ukafanyika. Kwa nini tusimuunge mkono rais wetu? Hata ukifuatilia hotuba za hayati Magufuli ambaye ndo amemkabidhi Samia kijiti kwa njia ambayo kudra ya Mwenyezi Mungu, alisema kabisa utendaji wa bandari yetu hauridhishi. Sasa kama aliyekuja baada yake ameona afanyie kazi changamoto alizozungumza mtangulizi wake, kuna tatizo gani? Sasa kwa kupitia jukwaa hili la hapa, niwaombe kama kuna kiongozi ana dukuduku aseme ana dukuduku wapi. Sisi kama wabunge tulipitishwa, chama kilituita wabunge wote wa CCM 300 na White House pale makao makuu. Tumepitishwa kipengele kimoja baada ya kingine, tukaelimishwa na wataalamu wa bandari. Tena mwenyekiti wa bodi ya bandari unajua ni IGP Mangu, aliyekuwa IGP Mangu, huyu wa Kinyagigi hapo Wanyonyi. Tumepitishwa kipengele kimoja baada ya kingine, ambapo hata sisi wabunge kwanza tulikuwa hatukubaliani nayo. Tulisema hii haiwezekani, mbona nchi inaenda kuuzwa? Tu baada ya kupitishwa tukaridhika, tukaona kweli huu mkataba ni mzuri, uko sawa sawa, hakuna nchi inayouzwa. Mimi binafsi nilikuwa nisiutaki kabisa huu mkataba, lakini baada ya kuelimishwa nikaridhika kwamba kweli huu mkataba ni mzuri, na nikasema sasa bwana, serikali iendelee. Moja ya maeneo ambayo wananchi walikuwa wanayakataa ikiwemo mimi, kwanza ilikuwa ni muda wa mkataba. Tulikuwa tunaona mkataba hauna muda maalum. Si kweli. Yale yaliyoingiwa, yale makubaliano yaliyoingiwa ni makubaliano ya kufanya ushirikiano wa kibiashara na kiuwekezaji kati ya Tanzania na Dubai. Halafu baada ya hapo ndio itakuja mikataba ya kazi ya kwenye maeneo maalum. Halafu wala sio bandari yote inayoenda kuingiwa kwenye uwekezaji au kwenye makubaliano yale. Ni geti 7, geti namba 1 mpaka geti namba 7, ambayo yale mageti ndio yanashughulika kwenye kuingiza, kupokea mizigo kutoka nje na kupakua mizigo kutoka kwenye bandari inayoingia nchini. Na kila mkataba utakuwa na muda maalum. Baada ya yale, kwani nyenye mimi niwaulize kitu kimoja. Sisi hapa sisi hapa songa riko la kwenoli. Wewe unapotaka kumchukua binti wa watu, utamkamata tu barabarani unapeleka nyumbani? Sigurua posa na. Kwani posa huwa ni nini? Sinafungua mazungumzo. Inaomba upande wa kuoa unaomba mazungumzo, upande wa kuenda upande wa binti. Si ndio huwa hivyo? Sasa hii ni sawa na hivyo, kwamba sasa baada ya haya makubaliano ndio tunakwenda kwenye kuzungumza mahari. Ndio maana yake.
Kwamba kwenye mahari ndio tukubaliana, bwana, nyinyi mmewekeza gate namba 1 kwa gharama gani, kwa muda gani,